Kulikuwa kuna suala laulizwa, miongoni mwa masuala hayo, je, vipi sasa ikiwa mtu afanya kazi, ameajiriwa katika shirika, taasisi, serikalini, lakini aambiwa kwamba si ruksa kufuga ndevu, kwa maana anyoe ndevu, nini hukumu yake? Swala hili kama nilivyosema tutazungumzia kama walivyozungumza wanazuoni. Kwa hivyo leo nitalitolea majibu kama walivyozungumza mashekhe zetu, mashekhe wa kisalafi. Tutaanza na kauli ya Ibn Baz rahimahullah katika majmuu fatawa zake. Aliulizwa swala kama hilo, lakini tutakwenda moja kwa moja katika jawabu. Ibn Baz alipoulizwa swala kama hili, je, vipi mnafanya kazi lakini ni nalazimishwa ninyoe ndevu, siruhusi kufuga ndevu, na hali ya kwamba tayari najua kwamba amri hii ya Mtume SAW salam. Ibn Baz akasema la yajuzu halq al-lihya, haijuzu kunyoa ndevu, lianna Rasulullah SAW salam amara bi'ifaiha wa irakhiha fi ahadithin sahihatin, kwa sababu Mtume SAW salam ameamrisha kuziachia, kuzifuga katika hadithi nyingi ambazo ni sahihi. Wa akhbara, na bwana Mtume sitoshi akakhabarisha anna fi ifaiha, katika kuziachilia ndevu na kwa maana kuzifuga ni mukhalafatu lilmajus, ni kuwa ni against, yani kwa opposite na nani, na majus wal mushrikin, kama tulivyoona katika riwaya za leo. Wa kana alayhi salatu wassalam kath al-lihya, bwana Mtume salam alikuwa ndevu zake kathu, yani kwa maana zilikuwa ni nyingi, kathu zilikuwa na ndevu nyingi. Wa ta'atu rasul, na kumtii Mtume, anasema Bin Baz rahimahullahu, wajibatun alaina, ni jambo la wajibu juu yetu. Wa ta'si bihi, na vile vile ni kujiliwaza kwake bwana Mtume sallam fi akhlaqihi wa af'alihi min afdalil a'mal, yani kwamba mtu akamweka Mtume kama ndio riwaza, kigezo nje, kigezo chake, basi ni moja katika amali zilizokuwa tukufu kabisa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Surat Al-Ahzab aya nambari 21. Akasema vile vile Allah katika Surat Al-Hashr nambari 7, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Na vile vile akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura nyingine, katika Surat Al-Hashr, Surat An-Nur aya nambari 63, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Na watahadhari wale ambao wanokhalif amri yake, isije ikawafika fitna au ikawapata adhabu alim. Aya namba 63 Surah An-Nur. Anasema kwamba watashabbuhu bilkuffar min a'zami almunkarat. Ibn Baz anasema rahimahullah, kujishabihisha na makafiri ni moja katika munkar zilizokuwa kubwa kabisa. Wa min asbabil hashr ma hum yawm alqiyama, na ni miongoni mwa sababu ambapo mtu atafufuliwa pamoja nao siku ya Kiyama. Sababu ipi? Kwa sababu umejishabihisha nao. Akasema liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum fa idha kunta fi amalin. Sasa jibu linaanza hapa, maelezo haya Ibn Baz rahimahullahu anajibu, anasema hivi: ikiwa uko kazini, kazi yoyote, umeajiriwa serikalini, taasisi, shirika, si NGO, si nini nini, na tulzamu fihi bihalqi lihiyatak, walazimishwa wewe sasa kunyoa ndevu zako. Anasema Ibn Baz, fala tuti'hum fi dhalika, usiwatii katika hilo. Fala tuti'hum, usiwatii, bimaana nyoa ndevu, usiwatii katika kunyoa ndevu. Lianna Rasulullah sallam, kwa sababu Mtume anasema la ta'ata lilmakhluq fi ma'siyati alkhaliq, kwa sababu hakuna ruksa ya kumtii kiumbe kwa kumwasi nani? Muumba.
Fa in alzamuka, na kama wanakulazimisha, bihalqiha, kuzinyoa ndevu zako, fatruku hadha alamal, achana na kazi hiyo, alladhi, kazi ambayo yajuruka lifili, inakukokota kufanya jambo ambalo ma yaghdhabu Allah, jambo linalomghadhibisha Allah. Wa asbabu rizqa al-ukhra, na sababu za kupata riski nyingine, kathiratun, mbona nyingi, maisara, ambazo ni nyepesi kabisa. Walillahi alhamdu. Na Allah, yani kwa maana anamalizia kwa kusema walillahi alhamdu. Waman taraka shay'an lillahi, na yeyote mwenye kuacha jambo lolote kwa ajili ya Allah, awadhahu Allahu khairan min, Allah atambadilishia, yani atamwekea mbadala ya lile. Maneno ya Ibn Baz amemaliza. Kwa hiyo ndio kishasema umekunda pa sehemu unalazimishwa nyoa ndevu, si una siasa kali wewe na nini. Ibn Baz anasema acha hiyo kazi yao, sababu za riski ziko nyingi. Sasa nafikiri ieleweke hilo maneno ya Ibn Baz. Naam, baadhi ya mashekh wao wengine wakapita katika mtazamo mwingine ambao kidogo unapishana na mtazamo wa Ibn Baz. Maelezo marefu ambayo kama yale ya Ibn Baz tutakuja katika maudhui moja kwa moja, kwamba mashekhe wengine wanasema amri zilizokuja afu lihya wa wafiru lihya zote zinakuja, wal amru yaqtadhi alwujub, hili ni jambo la wajibu ala rajih ila usuliyin. Waqad ijtama fi dhalika qawlu nabii sallallahu alaihi wasallam wa fi'luhu, na masahaba wao wote walikuwa wamekubaliana katika kauli ya Bwana Mtume na kulitekeleza. Lipi? Ni la kufuga ndevu. Kwa hiyo anasema la yuraf minhum mukhalaf, hakuna sahaba hata mmoja ambaye alokwenda kinyume na amri ya kuziachia ndevu, hata mmoja. Nafikiri huku mbele katika kitabu chetu Sheikh Al-Usabi ameweka chapter maalum anazielezea ndevu za masahaba, kwamba masahaba walikuwa na ndevu. Kwa hiyo anasema lakin awamir al-aziz al-hakim al-rahim mabniyatun ala raf'i al-jarh wa daf'i ad-darar. Ama katika masala ya usuli sasa, kuna ile hali ambayo inaonekana kwamba watu wanaweza wakaishi katika maeneo fulani, katika zama fulani, katika sehemu fulani, lakini ikawa kuna ile ukakasi katika kutekeleza zile amri za Allah na za Mtume SAW salam. Kwa hiyo basi sheria katika mambo ya usul imekuja siku zote katika suala la kuzuia madhara na vile vile kuondoa matatizo, rafa alharaj wa dafa ad-darar. Kuna jambo lina madhara, basi inabidi liondolewe na kulizuia madhara yale. Qala ta'ala, Allah amesema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Na vile vile Allah amesema faman ittara ghayra baghin wala 'adin fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Na ziko aya nyingine mbalimbali, lakini zote hizi zinaashiria ya kwamba panapotokea suala la kwamba ulazima wa kulazimishwa, basi nafsi haikalifishwi isipokuwa wasaa wake, na kwamba wewe unakolazimishwa jambo basi kuna mipaka yake. Faman ittara ghaira baghin, yeyote mwenye kutezwa nguvu lakini pasipo na kukusudia kwamba ndo anafungua kifua chake jambo lile, wala uadui, basi mtu huyo atakuwa hana dhambi katika jambo hilo. Mashekhe hawa wakaeleza maelezo mengi, lakini kwa mujibu wa wakati na katisa wanasema hivi: wa ala hadha, juu ya hivi basi, idha kana i'fa'u lihya, itakapokuwa kuziachilia ndevu, yusabbab, itamsababishia lilmar'i, mtu, ad-darar madhara, dararan madhara, mujahafan muhaqqaqan, Madhara ambayo yako wazi wazi, sio kujificha ficha, yani unaonekana saa kwamba kama unafanya hivi utapata hivi, yani muhaqqaqan. Mfano kalqatli, kama kuuawa. Naambia bwana, nyoa ndevu hizo. Oho, kakacha kacha, utanyoa unyoe? Wanasema kikuku sijui kile kibuzi, tayari risasi ishaingizwa katika chemba, nyoa ndevu. Sasa ikifika hali hii au tashridi patration, kwamba unapewa 24 hours unyoe ndevu, la sivyo airport unarudishwa kwenu, sijui na hivi na hivi na hivi, au alhabs, au unafungwa, au taadhibu, au taadhibiwa kabisa, unakuwa tortured kwa ndevu tu. Nyote mnaadhibiwa kwa sababu ya ndevu, mnaadhibiwa. Sasa sio kule kuadhibiwa kwa maana kuadhibiwa, mnapelekwa katika selo, mnafanyiwa mateso ya hali ya juu kabisa. Nyoeni ndevu. Walam yastati' daf'u dhalika ad-darar, na hamwezi kuzuia madhara yale, illa bitakhfifi min lihiyatihi au halqaha, isipokuwa labda kupunguza, kwa maana ima mpunguze au mzinyoe. Basi baadhi ya mashekhe wanasema ikiwa katika condition hii, fa innahu yajuzu lahu aljau ila al-akhaf wa huwa at-takhfif, basi inafaa kwa mtu sasa kusema emu basi nipunguze takhfif, wala yasiru ila alhalq, na asikimbilie kunyoa. Kwanza aseme basi ngoja nzipunguze, baadaye ikiwa bado mtiti mkali, basi itabidi nitafanyaje bwana, nitafanyaje? Sasa hii mtazamo mwingine huu wa mashekhe. Sasa mtazamo ambao katika mitazamo hii miwili itategemea na huyu muulizaji swala. Je, yupo katika situation ambayo akifuga ndevu atauawa, ataadhibiwa, atafungwa, atapigwa patration, au tu basi ukifuga ndevu tutakupunguza cheo, tutakukata mshahara, ukifuga ndevu tutakutenga. Osama huyo, Osama ishakuja, unapewa majina Osama yale, kaja huyo. Ukiharibu kidogo, na mwenyewe bwana, unaona watu wenye madevu madevu hawa, ovyo kweli kweli. Sasa inategemea uko katika circumstance gani, maamuzi unayo wewe. Sasa ukiona bwana hali yenyewe ndio hii, barua yenu hapa na resign, ninyoe ndevu kwa sababu ya mshahara wenu siwezi. Kwa hiyo kwa hali hii mimi naliacha swala hili kwa yule mwenye kuuliza, na yule mwenye ile hali itamkuta ndo ataamua afanye nini. Naam, adhan.